Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia kwa jina la Yesu. Nina ujumbe asubuhi ya leo ningependa kushiriki pamoja nanyi, na kabla hatujasoma neno la Mungu, wacha tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Bwana Yesu, umetupa kibali cha kuwa hai asubuhi ya leo. Asante kwa mambo mema ambayo umeyatenda tangu wakati tulipoachana. Umekuwa nasi, umetutia nguvu na umetufariji. Na kushukuru kwa uzima ambao umetupa Mfalme, kwa ajili ya mipango iliyo mema kama unavyosema katika kitabu cha Yeremia mlango wa 33 kwamba Bwana unatuwazia mema. Wacha Mfalme yale mema yakatimie kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watumishi wako wa kike na wa kiume. Onekana Mfalme tunapoenda kusoma neno lako, tawala ibada hii. Ni kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Nataka kushiriki pamoja nanyi neno la Mungu ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19 hadi wa 23. Tutasoma kisha tutaendelea. Maandiko yanasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiliza. Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyotenda Mungu. Tazama, watu hawa wanaondoka kama simba mke, na kama simba anajiinua nafsi yake. Hata lala hata atakapokula mawindo. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo maandiko ningependa kuwapatia hadithi fupi juu ya mambo yaliyokuwa yanatokea, kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambao ama ni watumishi wa Mungu wa Israeli walikuwa wametoka Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi. Na pale kuna mtu mmoja mfalme alikuwa anaitwa Balaki, aliyekuwa hapendi sana Waisraeli. Na alisikia Waisraeli kwamba wanakuja kwa mpigo, wanakuja kwa nguvu na kwa ukali. Akaamua hawa watu nitawatulizaje makali yao. Na akaamua kumtafuta mtu ambaye ana design za kiganga na kichawi, ambaye alikuwa anaitwa Balaamu. Huyo mtu akamtask, akampa kibarua na akamwambia, wewe nataka unifanyie jambo moja. Hawa watu wanaokuja wamekuwa wakali sana, mimi nilikuwa nataka wewe ukawalaani. Kwa hivyo bwana Balaam akapewa kile kibarua na akaamua kwenda. Na ukisoma pale nyuma katika ule mlango wote utapata kwamba Balaam yuko njiani anaelekea kuwalaani Waisraeli, lakini anapata matukio mengine tofauti kuliko vile alivyokuwa amezoea. Maana yule mnyama aliyekuwa anamtumia kwenda akashindwa kuendelea na safari. Maandiko yanasema akaanguka chini na akampiga mara tatu, na punda akakataa kwenda. Kumbe palikuwa na malaika aliyesimama mbele ya punda akiwa na upanga, na punda akaogopa kwa sababu hajawahi ona kama vile. Lakini kwa sababu sijajua kwa nini Balaamu alikuwa amefungwa macho, yani punda aliyekuwa amembeba Balaamu alikuwa anamuona yule malaika, lakini Balaamu mwenyewe hakumuona malaika until alipokuwa amefunguliwa macho, ndipo akaona ya kwamba amezuiliwa kwenda, na ikabidi achukue safari, afunge tena, arudi kwa Balaki aliyekuwa amemlipa akawaroge Waisraeli ama akawalani Waisraeli. Ujumbe wangu ningependa kusoma ama ningependa kunena asubuhi ya leo kwa ajili ya mtu. Ningependa kuambia watu wa Mungu ya kwamba ni vizuri vizuri vizuri, itapendeza sana mpendwa kama utajielewa wewe ni nani katika Kristo. Maana Wakristo wengi wamekuwa wanateseka na kuyumbishwa na mambo kwa sababu wao hawajajitambua. Hapa kuna mtu ameitwa na Mungu, anaitwa Mwisraeli, anaitwa mwana wa Yakobo, Ametoka nchi ya utumwa, anaelekea katika nchi ya ahadi. Na hapa kuna mtu amemchukia kwa sababu moja ama nyingine, ameamua kwamba huyu mtu wacha na tukamlaani. Na yule mwenye kulaani amepewa na pesa, amelipwa, amekuwa tasked kuwalaani wa Israeli. Na mahali nimesoma ni mchakato ambao unaendelea ya kwamba Balaamu ameshindwa kuwalaani wa Israeli, maana ameshindwa kwenda. Ningependa kusema asubuhi ya leo ya kwamba mimi ninaamini hivi, mtu wa Mungu aliyemwamini Yesu Kristo, yule mtu ni tofauti na watu wa kawaida. Yule mtu ni tofauti na watu ambao hawajaokoka. Na yule mtu hawezi kukaa chini ya kongwa la Ibilisi kwa njia moja ama nyingine. Kwa sababu watu wengi wameokoka, lakini wamekosa kujielewa kwamba wao wana nguvu ndani ya Kristo, ya kwamba wana mamlaka juu ya mambo mengi tu, na wako na mamlaka waliopewa na Mungu. Ndio maana Yesu alipokuwa anaondoka duniani, kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 28, anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Na kisha anawaambia wanafunzi wa Yesu wake kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na kisha anasema nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo Mungu anapeana maagizo kwa kanisa, anapeana maagizo kwa watumishi wa Mungu, na anapeana na mamlaka kwa kanisa. Kwa hivyo kanisa limeachiwa mamlaka. Wapendwa, kanisa la Mungu lina mamlaka. Hatuhitaji kuwa waoga tukiogopa tena wachawi. Na ndio maana makanisa mengi yameharibika kwamba wanauza maji, wanauza fagio, wanauza hiki, wanauza kile, kwa sababu wamekuchukua akili yako, wakaikamata, wanaitawala. Kwa hivyo wao wanakufanyia wewe biashara kwa kukuharibu ili usijielewe tena. Lakini itakuwa inapendeza mpendwa, iwapo wewe utajielewa ya kwamba mtu anapokuwa ndani ya Kristo, Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, na kiumbe kipya hakirogwi wala hakilaaniwi. Ndio maana Balaamu anasema kile kilichobarikiwa kitalaaniwaje? Balaamu anatatizika na mambo yale. Balaamu ndiye mchawi, lakini anamwambia aliyemtuma kwamba Mungu hawezi badilika. Si mtu ataseme uongo ya kwamba amebariki kisha baadaye alaaniwe. Hapana. Kumbuka Yakobo, ya kwamba Yakobo alibarikiwa. Kuna wakati alimenyana na malaika na akamwambia sitakuacha hadi utakaponibariki. Jina Yakobo maana yake ni tapeli, lakini alipotoka pale akaachana na yule malaika, maandiko yanasema akaitwa Israeli, na Israeli jina lake ni mbarikiwa. Hakuna jinsi ambavyo anaweza akalaaniwa. Mtu wa Mungu ni vizuri kujielewa ya kwamba kuna mapito na matukio yanatokea duniani ambayo mengineyo ni ya kawaida, yanaweza akatokea kwa mtu wa Mungu. Usichukulie ya kwamba kila tukio linalotokea kwako ni uchawi. Maana ukishafikiria kwamba ni uchawi, ndio unapata mchungaji anatengeneza tengeneza mambo pale, anakuambia wewe umerogwa na fulani, anakuambia wewe unaonekana kuna hiki na kile, amekuwa kama mganga wa kienyeji tena. Wachungaji wengi si wachungaji tena, wameacha kazi ya imani, wanaanza kuishi wakifanya kazi ya urogi na uganga kama wale wanaovaa kaniki mtaani. Mungu atusaidie ili kanisa la Mungu ajielewe ya kwamba maandiko yanasema hapa ya kwamba hakika, mstari wa 23, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Hakuna uchawi juu ya Yakobo. Mimi nasema hivi nikirudia, naamini kabisa kwamba katika nyumba ya Israeli hakuna uchawi. Wahubiri wengi wamekuwa wanauza michanga, oh, lete mchanga nibariki, sijui lete sijui vitu gani, lete sijui vitu gani. Ni akili ya watu wamekamata, lakini hakuna uchawi. Mimi naamini mtu akimwamini Yesu anafanyika kuwa mwana wa Mungu, anakuwa kiumbe kipya. Mambo yote ya kale yanapita na yanayokuja ni mapya. Na naamini ya kwamba mtu wa Mungu, hata kama utamroga ukiwa uchi, hata kama utamroga ukiwa kwenye bahari ya Shamu, hata kama utamroga ukiwa kwenye bahari ya Hindi, hawezi kurogeka. Maana yule mtu ni tofauti na vile unaweza ukamchukulia. Maana yule mtu ni kinga kilichotolewa ndani ya moto. Yule mtu anaishi katika imani.
Yule mtu anamtegemea Mungu, na kama vile Mungu anavyoachilia walinzi kwa ajili ya watu wake, hata nawe ataachilia walinzi kwa ajili yako. Mungu atusaidie ili tuweze kulielewa neno la Mungu. Maana mtu asipomjua Mungu na kumuelewa vizuri na kumkamata vizuri, utateswa mikononi mwa wachungaji wa matapeli. Utateswa mikononi mwa watu walio na nia mbaya. Lakini ukikaa katika imani, you'll be happy. Maana Mungu mapenzi yake ni makuu kwa ajili yetu. Naomba mpendo ujipe moyo na ujue ya kwamba hakika huyu anayesema hivi ni yule mchawi. Haya maneno yanatoka kwenye kinywa cha mchawi. Ndiye anaongea haya maneno. Anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Na anasema wala hapana uganga juu ya Israeli. Hapana uchawi juu ya Yakobo. Na mimi naamini hivyo. Mimi naamini ya kwamba mtu anapomwamini Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wakati mwingine atakuwa mgonjwa, nachukulia ugonjwa ni wa kawaida, tunaomba Mungu kama andiko anavyosema, tunaachia mapenzi ya Bwana yatendeke. Maana ndiyo kazi yetu kama wachungaji. Hatuwezi kulazimisha uponyaji kwa mtu. Sisi tunaomba na tunaachia Mungu. Mungu ndiye mwenye kuponya. Lakini maneno ya kwamba mimi niambie mtu wewe unarogwa na fulani, that is not my work. Hiyo ni kazi ya wachawi na washirikina. Mungu atusaidie tuelewe. Na Wakristo, watu wa Mungu wajielewe ya kwamba wewe ni mtu uliyechaguliwa na Mungu ili umtumikie. Kwa hivyo ujue nafasi yako katika Kristo ni gani. Soma hivyo vifungu vinavyosema utakuwa kiumbe kipya ama umekuwa kiumbe kipya. Soma kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12, kinasema sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, huyo mtu amekuwa kiumbe kipya. Lakini katika Yohana 1:12 nasema wale ambao wamempokea Kristo wamepewa uwezo wa kufanyika wana. There is that word dunamis, power. Power, kufanyika mwana. Ya kwamba si kufanyika tu mwana, lakini umepewa na uwezo. Kwa hivyo there is that power that liveth in us, inakaa ndani yetu. Ndani yetu imetoka kwa Kristo mwenyewe. Lazima tuitumie, tuiweke kazini ili tuifaidi. Kwa hivyo tusiishi tu kama watumwa tena wakati katika nchi ya uhuru. Tumemwamini Yesu Kristo lakini bado tunaogopa wachawi. Tunamwamini Yesu Kristo bado watu wakiwa na umvi tunawaogopa. Tunamwamini Yesu Kristo bado mtu akienda kwa washirikina akiambiwa sijui yeye ni mchawi, wewe unaogopa. Tunamwamini Yesu Kristo bado na mentality ya kizamani. Mwamini Yesu Kristo, acha Bwana atawale moyo wako. Uamini katika ushindi ambao Yesu Kristo aliupata pale msalabani kwa ajili yetu. Maandiko yanasema alisema imekwisha. Na mimi huwa nasema nikirudia nikisema aliposema imekwisha, lazima tuulize nini ilikwisha, wapi ilikwishia na kwa njia gani ilikwisha. Tukisoma katika hiyo maandiko tutayaelewa, tutafanikiwa, tutapona, tutafaulu, tutasimama na tutakuwa imara. Naomba uelewe hivi. Hakuna uchawi katika nyumba ya Israeli. Hakuna urogi katika nyumba ya Yakobo. Mimi naamini hivyo. Na hiyo ndio kweli. Kama mchawi mwenyewe anaweza akasema hivyo, nani anaweza akapinga? Maana huyu anayesema haya maneno ni mchawi mwenyewe. Anasema Mungu si mtu aseme uongo, na akishabariki amebariki. Sasa kama wewe umebarikiwa na Mungu, nani atakulaani? Nani atakayebadilisha maneno Mungu amesema juu yako? Wewe simama katika imani na ukae chini ya baraka za Mungu. Maana hizo ndizo baraka za kudumu na zitaendelea kuwepo, na utasaidika na utapona na utasimama na utainuliwa. Wacha na tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru maana umetulinda Bwana. Umetupa sababu ya kusema wewe ni Ebeneza. Asante kwa neema yako ya ajabu. Baba, wewe ni kimbilio letu na ni msaada wa karibu. Na kuabudu kwa ajili ya watumishi wako na kanisa lako. Baba, nyosha mkono wako mfalme, ukazidi kutenda yaliyo mema kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wazee na wamama. Bwana, watende mema na kuwasaidia. Wacha wapate kufahamu na kuelewa ya kwamba hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo, wala hakuna uganga na ushirikina katika Israeli, kwamba tukiwa ndani yako mfalme tuko salama. Maisha yetu yamefichwa ndani yako Bwana, tuko salama kwa kuwa tuna wewe, nawe unatulinda na kutupigania. Wacha damu ya Yesu ikatufunike ili ushindi Bwana tukauone. Na kushukuru kwa maisha ya kila mmoja. Bwana, endelea kuyahudumia na kuyasaidia ili watumishi wako wakawe salama na wakakutumainie wewe.
Nakushukuru Bwana kwa kuwa umetenda na kutimiza sawa na mapenzi yako. Ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Amen.